Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, taarifa kwa umma. Moja kati ya watu ambao wanaiunda waandhirishi, lakini pia ni moja kati ya CEO wa Rockstar, namzungumzia King Kiba ambaye anatuwakilisha vizuri sana ka kimataifa, lakini Afrika kwa ujumla, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya music. Ni moja kati ya watu ambao wasanii wengi wachanga wanamwangalia, anaitwa King Kiba, na leo kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ambayo of course sio nzuri kwa upande wetu, lakini pia hata kwa upande wako haiwezi kawa nzuri, kwa sababu ni msiba ambao umempata ndugu yetu, umelipata taifa, lakini pia umempata kila mmoja ambaye hana moyo au anaweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Alikiba ambaye watu wengi tumemjua sana kupitia music, amefiwa na baba yake mzazi ambaye ni Saleh Kiba, ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili na amefariki alfajiri ya leo. Habari za mazishi ni tutatoa baada ya ndugu kukaa kikao kwa cha kufanya. Subscribe YouTube channel yetu kwa habari zote ambazo tutakuwa nakujia mwanzo mpaka mwisho kuhusu msiba wa baba yake King Kiba. Lakini pia timu nzima ya The Minutes TV inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huo. Mimi naitwa Bonesh David, asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.